Sajili katika bima ya afya ya SHA. Haya yanajiri wakati ambapo bima hiyo ingali inakumbwa na changamoto, huku Baraza la Makanisa nchini NCCK likishinikiza serikali kusitisha mpango wa SHA kwani wagonjwa wanataabika. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Kufikia sasa Wakenya milioni 14 wamejisajili katika bima mpya ya SHA. Ishara tosha kuwa Wakenya milioni 42 wangali kujisajili. Ili kuziba pengo hili, Wizara ya Afya sasa inapania kuwekeza vitengo vya kuwasajili Wakenya katika kila eneo bunge ili kuongeza idadi ya wanaojisajili.
And we are looking to set up the help desks as soon as possible, soonest by Monday. So we will have the help desks to improve registration.
Vilevile, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa amewahimiza Wakenya wanaohangaika kupokea matibabu katika mataifa ya kigeni kuwasiliana na SHA ili serikali iwape msaada wanaohitaji.
Regarding the stranded patients, we are requesting that they can reach out through the call center to the Social Health Authority, and each individual case will be addressed accordingly. But we are working on policies to ensure that there is accessible care even to that level, because that was part of the benefit package.
Haya yakijiri, Baraza la Makanisa humu nchini NCCK sasa linashinikiza serikali kusitisha mpango wa SHA, huku wakidai kwamba mpango huo una upungufu mkubwa unaowafanya Wakenya wengi kuteseka zaidi na wengine kufariki.
It does not make sense to us that Kenyans are now paying more money but are getting less benefit. And we are not saying scrap it, but we are saying please let's revert to NHIF for the time being as they organize themselves to deal with the issues so that we may save lives.
Waziri Deborah alikuwa anazungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa wauguzi 39 kutoka vitengo maalum vya matibabu katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta.
So to our graduates specializing in oncology nursing, you will be the lifeline for patients and families navigating the challenging, often painful journey of cancer treatment. Your knowledge and skill will be paired with your immense compassion, helping to guide and comfort those who may feel lost or overwhelmed.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.